Walioamua kupambana na haki za mwanamke wakakutana kule Beijing miaka 30 iliyopita, wakaanza kupambana, na leo tunasherehekea siku ya mwanamke duniani tukiwa tunatimiza miaka 30. Naomba tuwapigie makofi wale wanawake waasisi waliokutana kule Beijing kuanzisha hichi kitu ambacho leo tunakiona. Na unaona Tanzania imekuwa iko mbele kabisa kupambana na kuhakikisha mwanamke yuko juu, na nafikiri unaelewa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke, na tunavyoongea wako Arusha wakisherekea siku ya leo. Makofi mengi sana kwa mwanamke huyu wa nguvu kabisa, Mama Samia Suluhu Hassan. Nina mambo mengi sana nataka kukueleza, nina dakika 10 nimeambiwa, lakini nitaanza kuzungumza na kukuambia kwamba mwanamke mwenzangu, Mungu ni kila kitu. Suluhisho la matatizo yako haliko kwa mganga wa kienyeji, shoga yangu. Suluhisho la kupata unachokitaka hautakipata katika ndumba na kuoga dawa. Vitu hivyo vipo, vinaweza vikakusaidia siku mbili tatu, ni kama Panadol tu, alafu kesho matatizo yatarudi. Mama yangu mpenzi, ninakuhasa na ninakuambia, acha kwenda kwa waganga wa kienyeji, acha kuroga shoga yako, acha kuroga jirani yako, kwa maana havisaidii. Sana sana unajiumiza mwenyewe. Unavyoendelea kuroga, yule unayemroga kesho utamuona yuko juu zaidi yako na yatakushuka. Hebu mguse jirani yako, mwambie shoga yangu, usiroge. Kuroga hakuna tija. Mwanamke anayejitambua, mwambie mwanamke anayejitambua siri yake iko magotini, sio kilingeni. Shoga yangu, kilinge hakitakusaidia. Na inaumaga sana pale ambapo unaenda kumroga mtu ukatakawe chini, ndio kwanza unamuona kanunua gari ya kwanza. Unamuona mimba hiyo hapo imeshika. Pasipo kujua unamuona nyumba, anakupigia picha anakuambia tuko site. Wewe unaendelea kuroga. Shoga yangu, acha kupeleka hizo pesa kwa mganga wa kienyeji, peleka pesa hizo kwa Mwenyezi Mungu, utabarikiwa na utabarikiwa sana. Pigia makofi Mwenyezi Mungu. Anaweza yote na anafanya yote. Point namba 2 ninayotaka kukwambia, manake nimeambiwa na dakika 10 mpenzi wangu, natamani ningekuwa na wewe kwa muda mrefu, lakini kwa hizi chache nilizonazo ninajua kuna kitu ambacho Mungu atazungumza na wewe. Ninazungumza na mwanamke na naomba nikutaarifu, wanawake ni jeshi kubwa. Mwanamke huhitaji kuwezeshwa mpenzi wangu, tunajiwezesha wenyewe kwa sababu tunayo nguvu ndani mwetu ya kufanya mambo makubwa. Sihitaji kuwezeshwa na mwanaume, sihitaji kuwezeshwa na jamii. Mimi kama mimi ninaweza nikabadilisha ulimwengu kwa sababu iko nguvu kubwa sana ambayo Mungu ameniwekea ndani mwangu. Chochote kile ambacho hakiwezekani kwa mwanaume, niletee mimi mpenzi, kitageuka kitakuwa chema. Nimeona mwanamke akibadilisha mwanaume anayevuta bangi, nimeona mwanamke akibadilisha mwanaume aliyeshindikana kabisa, analewa na vyote haviwezekani, lakini mwanaume huyu anaingia kwenye mstari na anakuwa mwanamume shupavu kabisa. Mwanamke unaweza, mwanamke huhitaji kuwezeshwa, unaweza. Niko hapa kupaza sauti na kusema mwanamke sio jiko. Manake siku zote mimi pia ni MC. Ukienda kwenye makitchen party, ukienda kwenye maharusi, unamsifia yule bwana harusi na kumwambia hongera umepata jiko. Niko hapa kupaza sauti siku ya wanawake duniani na kutangazia ulimwengu kwamba mwanamke sio jiko. Mwanamke ni chombo ambacho Mungu ametengeneza kubadilisha ulimwengu. Uzuri wetu hauko katika kukatika viuno. Uzuri wetu hauko katika kutengeneza shepu. Uzuri wetu uko katika kubadilisha jamii na kujitambua na kusimama. Tupaze sauti na sauti igeuke. Tupaze sauti na vitu viwezekanike. Mwanamke unayenisikiliza, uzuri wako hauko katika kuvaa nguo za kubana sana na kujionyesha kwamba una shepu sana. Mwanamke unayejitambua, unajistiri popote ulipo, ukivaa uonekane kwamba hakika huyu ni mwanamke anayejitambua. Mambo ya Onyesha, naomba nikutaarifu kitu. Ukikutana na watu ukiwa unakwenda kwenye msiba, ukiwa unakwenda kwenye sherehe au popote pale, cha kwanza ambacho binadamu watakusikia pasipo wewe kuzungumza ni aina ya vazi lako, umevaa kitu gani. Kabla hujaongea, kama mimi umeniona nilivyovaa, kabla sijaongea utakumbuka Lilian alikuja amevaa buti, kavaa jinsi, kavaa shati kubwa, utakumbuka. Kwa hiyo naomba nikutaarifu, mavazi yako huelezea wewe ni nani. Kwa hiyo wewe ambaye hujaolewa, ukienda ukavaa vinguo vya kubana, atakaye kuona ni mwanaume anayetaka mbano. Siku yakikukuta mbano ukashindikana kwenye mwili wako, atakuacha na kutafuta mwingine mwenye mbano. Mwanamke inabidi ujistiri, kwa sababu kujistiri ndio ukweli wa maisha. Ukikaa vizuri, akikuona atakupenda jinsi ulivyo. Uwe mnene uwe mwembamba, kujistiri huficha mengi. Mwanamke, jiheshimu katika mavazi yako, utakuja kunishukuru kesho. Ninazungumza na wanawake ambao tuna watoto wa kike na tuna watoto wa kiume. Watazame vizuri na uangalie vizuri, kuwa nao makini katika mavazi na katika kujiheshimu. Mwanamke, umepewa kazi ya kulea. Niko na ninazungumza na wanawake wenzangu, ninatembea Tanzania nzima na Ulaya kuzungumza kuhusiana na malezi na makuzi ya mtoto wa kiume kwa mwanamke. Mwanamke mwenzangu unayenisikiliza, ukiwa na mtoto wako wa kiume, unaona kabisa ni mtoto wa kiume, alafu mtoto wa kiume anaanza kupaka lipstiki, mtoto wa kiume anaanza kusuka nywele, unaona ni sawa tu, unaenda mjini, unarudi, unakuta dressing table yako mtoto wa kiume ni mdogo, amepaka mambo ambayo unayapaka. Mwanamke, naomba ujitambue na uelewe kwamba kuna shida, usikae kimya, naomba ufuatilie. Kuna watu wa kusaidia. Kuna watoto tumewazaa wa kiume lakini wana homono za kike. Mambo ya kukaa na kunyamaza kimya tutakuja kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwanamke unayenisikiliza, naomba upambane. Mtoto wa kiume havai sketi, mtoto wa kiume hapaki lipstiki, mtoto wa kiume hatoboi masikio, mtoto wa kiume haitwi shoga wala shosti. Mtoto wako wa kiume ni mtoto wa kiume, ni mwanaume ambaye Mungu amekuhakikishia na kukuamini katika malezi na makuzi. Mara unanisikia vizuri? Mara ninaongea na wewe mwanamke unayenisikiliza, kazi yetu ni kupenda na kutii wanaume, sio kuwapiga wanaume. Ninazungumza na mwanamke ambaye unanisikiliza kwa makini. Simu ya mumeo, mpenzi wangu, iache mbali sana, utajipatia pressure. Ukiishika ile simu, kuna vitu utafanya, utaishia jela. Achana na simu ya mumeo, mwanamke mwenzangu, unanisikia? Hata kama ikiwepo hapo na password unaijua, naomba uiache hiyo simu, kwa sababu ukiikamata, shosti yangu, kuna vitu utavikuta kule. Kuna wanawake wanamuita mumeo baby, utachanganyikiwa, utachukua chupa na kumrushia, atakufa yule mwanaume, utaingia jela. Hilo sio fungu lako katika jina la Mwenyezi Mungu. Achana na simu ya mumeo, shoga yangu. Simu ya mumeo ni simu yake, na ndio maana ikaitwa cell phone. It's a personal phone. Muache akae nayo, akiamua kuchepuka acha achepuke yeye, wewe haikuhusu. Jipe raha mwanamke. Mwanamke unayenisikiliza, naomba ulinde sana moyo wako kuliko chochote kile ulindacho, kwa sababu ndani ya moyo wako ndio iko chemchemi ya uzima. Moyo wako mwanamke umejaza vitu vingi sana. Unajaza watu, unajaza vikoba, unajaza michepuko ya mumeo, unajaza kila kitu. Kuanzia leo mwanamke, jipe raha. Hebu jishike kifuani, sema najipa raha, sitaki stresi. Hebu sema najipa raha kuanzia leo, sitaki stresi. Wakinisema, ngoja nikwambie mwanamke, kuna watu wanakuchamba kwenye status. Ukishaona fulani anakuchamba unamblock. Hebu sema block. Ushanielewa? Ukiona mtu anakudai kupitiliza na ushamueleza nitakulipa kesho, akuelewi, sema block. Ukiona mtu anafanya vibaya, anaanza kumtakataka mumeo, wala usimtafute kumchamba, sema block. Yaani ni mwendo wa kublock, kwa sababu kuna vitu tukiviona tunapata stress. Kuanzia leo, maadui, kila mtu ambaye unamuona hakuletei amani katika moyo, unafanyaje? Aha.
Unafanyaje? Lakini usimblock baba mwenye nyumba. Yule anastahili kupewa pesa yake, ushanielewa? Yule hablokiwi, lakini wengine wote ambao hawakupi amani unafanyaje? Kitu gani kinakupa raha mama yangu? Naomba nikueleze, ndio namalizia. Kitu gani kinakupa raha? Asante. Ni kitu gani kinakupa raha? Unakijua? Kwa sababu wengi tunaumizwa kwa sababu tunategemea raha kutoka kwa waume zetu. Waume zetu wana mambo mengi. Ni kitu gani kinakupa raha? Ni kusuka nywele za eboebo, shoga yangu, hebu nenda kazisuke. Ni kitu gani kinakupa raha? Ni kusafiri kwenda Dar es Salaam, hebu nenda. Wangapi kwanza hawajafika Dar es Salaam? Nataka kupeleka watu Dar es Salaam. Wangapi wanataka kwenda Dar es Salaam? Wangapi wanataka kwenda South Africa tupande pipa? Wangapi wanataka kwenda Dubai? Sasa nikuulize shoga yangu, wangapi tuna pasipoti? Manake unataka kwenda tu, pasipoti unayo? Wangapi hawana pasipoti? Jamani, msio na pasipoti naomba mnitafute mie, nitawasaidia. Ulaya lazima tuende katika jina la Mwenyezi Mungu. Hakuna raha kama kupanda pipa jamani, hakuna raha kama kwenda Ulaya na kusherekea maisha na kufurahia, alafu unarudi Tanzania mambo yanakuwa mazuri. Pointi yangu ya mwisho jamani, sema ehe. Mwanamke mwenzangu unayenisikiliza, naomba unisikilize kwa makini. Wanawake kazi yetu ni kunyanyuana na sio kupigana vijembe. Mwanamke mwenzetu akisimama na kushine, na sisi tunakuwa tumeshine. Mwanamke mwenzangu, sikiliza nikwambie kitu. Mwezi wa 10 tunaingia kwenye uchaguzi, sema ehe. Na anayepambana na uchaguzi huu ni mwanamke mwenzetu, sema ehe. Itakuwa ni aibu kwa wewe kumsema vibaya yule mwanamke, kwa sababu akishine na wewe umeshine, shoga yangu. Kwa hiyo naomba tukamatane, Mama Samia apite tena, apite kwa ushindi. Mambo ya kusemana vibaya, ya kuanza kunyanyasana sijui kunini, hayafai. Mwanamke ukimnyanyua mwanamke mwenzako, basi na wewe utanyanyuliwa. Mama Samia oye! Wangapi tunasema mitano tena? Wangapi tunasema mitano tena? Safi kabisa. Ninamaliza kwa kusema hivi, kuna wimbo nataka kukufundisha, nimepewa dakika 5. Nikisema mimi no. Nikisema wewe ni nani, unasema mimi ni mama. Wewe ni nani? Mimi ni mama. Wewe ni nani? Mimi ni mama. Alafu nitasema taifa, utasema taifa linanitegemea. Kumbe mnaujua. Tuko vizuri. Wewe ni nani? Mimi ni mama. Nauliza wewe ni nani? Mimi ni mama. Taifa. Vikoba. Waume. Mimi ni mama. Wewe ni nani jamaa? Mimi ni mama. Wewe ni nani? Mimi ni kitchen party. Send off. Majirani. Mimi. Makofi makubwa sana.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.